Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Marioo pamoja na Paula, unaambiwa Paula sasa hivi anafurahia kweli kweli, anatunzwa yeye pamoja na binti yake. Unaambiwa sasa hivi kinachofanyika ni Marioo anachokifanya akimhudumia mwanamke wake ambaye ni Paula, lakini pia lazima afanye kile kile kwa binti yake. Sasa hivi matumizi yameongezeka. So unajua ukishakuwa na familia kidogo mambo huwa yana change. So mwanzoni alikuwa labda akitoa 100,000 kwenda kumnunulia shopping, au akitoa 200,000, 300,000 kwenda kufanya shopping ya mke wake, alikuwa ni mke wake tu. Lakini sasa hivi unaambiwa mwanamke lakini pia na mtoto lazima afanyiwe shopping. Sasa Marioo ameamua kuwanunulia hizi ni cheni hizi, mikufu ya shingoni hizi. Unaona hapo kuna imeweza kupostiwa na binti na mwanamke ambaye ni Paula kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story. Unaambiwa hizo ni white gold, lakini kuna diamond kwa mbali. Kwa hiyo madini hayo ni madini, sio tu mnaangalia tu hivi mnasema kwamba oh, hizo ni fake. Hizo unaambiwa ni pesa ndefu kweli kweli. Ni vitu ambavyo kina Mama Dangote mara nyingi tunaona wanaletewa mazawadi kutoka nje na mtoto wake Diamond. So Marioo pia ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya mpenzi wake Paula, lakini pia mwanae Amara. So ameweza kuposti kwa Insta story Paula. Ukiangalia pale kuna majina, kuna Paula lakini kuna Amara. Sasa watu wanasema kwamba jamani, sasa mbona Amara bado ni mdogo sana alafu anavaa micheni kama hiyo? Pesa hizo, uwekezaji unaitwa. Tafuta pesa mzee. Wewe usianze kusema oh, mara mtoto bado mdogo mtamharibu, kwa sababu unaambiwa kuna vaa micheni cheni mara si ina madhara, lakini unaambiwa hadi ikiwa ni ile pure gold ndo zinakuwa na madhara kwa watoto wa kiume hasa, zinapunguzwa au wanapungukiwa nguvu za kiume. So wanashauriwa asiwe anavaa mara kwa mara mtoto wa kiume akiwa bado ni mdogo micheni ya dhahabu, kwa sababu inampunguza nguvu za kiume. Unaambiwa ni kisayansi na imethibitishwa hivyo. Sasa imeweza kupostiwa video wadaku wakapita nayo. Akuja akisema kwamba jamani, haya macheni alivyo mazito, hasa yule mtoto wamnunulia ya nini? Basi kwamba wasipokaa vizuri Konde atapita pia na mjukuu. Waendelee tu kumlealea, watakuja kujuta. Kwa sababu kuna vitu vingine huwa havichekeshi kabla huja comment wago unafikiria. Okay, wewe alisema kwamba Konde Boy anaweza kaja akatembea na mjukuu. Kwa sababu wewe wa mjini mbona tunajua umepita. Basi kwamba huyu Marioo hadi mwaka uishe atakufa, atakuwa ameshafulia. Ye mwacheni tu, hata show za nje hafanyi. Alafu anataka matumizi makubwa, anakuja kujuta baadaye. Wasipokaa vizuri Konde atapita pia na mjukuu. Okay. Mwishowe wa mnyonge mtoto na micheni hiyo, bado mtoto mdogo wanamvalisha macheni kama hayo. Kwani umeambiwa hiyo ni biskuti, inamung'unyika, inatunzwa, ataivaa hata akikua. Yaani sio kwamba eti ndo aanze kuvaa sasa hivi. Wasikwamba nasemaje, una mdomo wewe. Wasi kwamba ulimbukeni tu, tutawaona kwani si tupo hapa. Mbwembwe kibao, kwani yeye ndo wa kwanza kuzaa watoto wa kiume, watoto wa Kim Kardashian wasemeje kwa mfano? Jamani, watu wana makasiriko. Yaani mtu anakasirika tu kwa sababu mtoto mwenzake anaishi vizuri. Anakasirika kwa sababu mtoto mwenzake kidogo mambo yako safi safi. Mwacheni tu jamani, pon pon. Basi kwamba mtoto ameatimba, atavaa mwili wote, hayawezi kuwa mazito. Basi kwamba jamani, Marioo atakuwa Marioo kweli muda si mrefu, kajiingiza kwenye mkenge huyu jamaa hadi huruma. Ile familia sidhani kama wameshaacha tabia zao za kunyonya pesa. Anatafuta sifa sasa hivi kuonekana anajali, usikute mamake hana hata heleni ya dhahabu. Anavaa mama au baba, hizo zote mbona ni kama vile ni kubwa mno kwa mtoto mdogo kama yule. Wasa kama kinachofuata Marioo ni kuanza kulia, wamemflisi pesa. Yeye aendekeze tu ajione ni star, atakuja kujuta baadaye. Sisi tuko hapa. Namuona Kajala wa miaka 5 ijayo soon utasikia nalea mwenyewe. Tuache umbea wa Tanzania. Basi kwamba hapa ndo ujinga unaanza sasa. Ukiambiwa Una akili utaanza kutukana. Wasema watakuwa nalo muda si mrefu, watatundika tu hata ukutani hadi mtoto akue. Wasema kwamba Marioo anakuelekea ni kuja kujuta maisha yake kukutana na Kajala na Paula. Wasema mbona kama yangu tu ya kawaida sana jamani, tena God. Wasema kwamba kwa hiyo kashindwa hata milioni 2 kununua God. Wasema kwamba havai atashika kama bango tu, mwacheni mtoto wa watu. Amna, wanaweka akiba watauza baadaye, wanipe hilo la mtoto nilivae, akikuwa atakuja nichukue. Kwani hata kuwa Tiffah na Nillan si walinunuliwa mapema pia? Sasa tuambie yaliyokuwa mazito yamewafanya nini hadi leo? Wasema wewe mwacheni roho mbaya, watu wanaenjoy maisha, nyie mnakalia majungu tu. Wasema mtu akiyavaa anaonekana kama mganga hawajui tu. Tunavitamani wa kwetu hata GM Moka hawana. Mungu awatunzie watoto wenu jamani. Mnapendeza, mnakuza, Mungu awalindie siku zote. Yaani hata unipe bure siwezi kuvaa kwa kweli. Sana sana nitayatunza tu. Uzuri ni wake, hujui alimpata vipi. Punguzeni ushauri jamani, na maisha ya watu. Hizo zote ni za babake, anavaa majina ya vipenzi vyake. Kufuatilia vya watu mtakuja kukonda bure. Kwa sababu Marioo anapendaga kunyonga mtoto. Anapenda na amepanga pia kunyonga mtoto kwa sababu ya hizo cheni ambazo amezinunua. Basi kwamba jamani, mimi ninawapenda sana. Yaani napenda the way walivyo. Kiukweli ni kama vile okay, alichokiandika hapa sio poa kwa kweli, sio hakifai kwenda kwa mtandao. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, na sijui wewe una maoni gani, weka comment yako chini sisi tunayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye na Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Nitokeli Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
From the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.